Ajili ya kutoa taarifa kwa umma, nyie kama wadau wetu muhimu katika zoezi la uchaguzi, tunayo taarifa hapa ya kuongeza muda wa uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 20 Februari 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake kilichofanyika jana tarehe 19 mwezi wa pili ilifanya tathmini ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kutumia mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba 292. Tume imeamua na kuelekeza kuwa muda wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam uongezwe kwa siku 3, ambapo zoezi hilo litakamilika kwa sasa tarehe 23 Februari. Kwa msingi wa uamuzi wa tume, zoezi la uboreshaji katika mkoa wa Dar es Salaam litaendelea hadi tarehe 23 Februari, siku ya Jumapili, katika vituo vyote vya uandikishaji vilivyopo Dar es Salaam. Katika muda huo wa nyongeza, vituo vyote vya uandikishaji vitaendelea kufunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Tume inawasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuutumia muda huu vizuri ulioongezwa ili kuhakikisha taarifa zao zinaingizwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa kuwa hakutakuwa na muda wa nyongeza katika awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo wautumie nafasi hii vizuri kwa siku ya Ijumaa. Wajitokeze kwa wingi leo, kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kadi yako ni kura yako, nenda kajiandikishe. Ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ndogo ya kwanza inataka kila raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 aweze kushiriki katika kupiga kura katika chaguzi zinazofanyika nchini Tanzania. Na sisi hapa tuligawa hili zoezi nchi nzima, tumezunguka mikoa yote 24 na kwa upande wa Zanzibar tumemaliza kote. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawaandikisha wapiga kura wengi ili watumie haki yao ya msingi kujitokeza kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Sasa Dar es Salaam kama unavyojua hapa ni jiji kubwa, hata population Dar es Salaam hapa ni kubwa sana ukicompare na mikoa mingine. Kwa hiyo tulivyokuja tulikuwa tumegawa na huu ndio ruti ya mwisho hii. Kwa hiyo sababu ya msingi ni kwamba tulidhani wananchi na vituo tukaongeza, tulidhani watajitokeza, na haya ni mazoea ya watu kwamba watajitokeza kwa siku 7 kwa haraka, lakini tarehe 14 unajua ilikuwa Valentine Day, tunaona walijitokeza wakaenda, alafu Jumamosi na Jumapili. Sasa tumeona kwamba watu wanaojitokeza wengi jana ni wengi sana, naamini hata leo watakuwa wengi sana. Labda tu sasa wakisikia tumeongeza tena wataacha. Lakini kwa nini tumeongeza siku? Tunataka Watanzania hasa vijana wenye umri wa miaka 18 au mtu aliyehama apate fursa ya kwenda kuhakikisha kuwa na kadi ambayo itakuwa valid kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumeongeza, ni jambo jema kwa sababu pia maombi yalikuwa mengi kwa wananchi, na pia nimepokea simu toka sehemu mbalimbali, mwananchi wapi, kwamba wananchi wanaonekana wengi huku. Kwa hiyo tumefanya jambo jema kutoa hii fursa, lakini sasa waitumie vizuri, wasisubiri tena waende kurundikana siku ya Jumapili.